Sikia, bila ile pumzi, anasema akamuumba mtu kwa mavumbi ya ardhi, lakini kuna kitu cha ziada alichokiweka ndani. Ndani yako kuna nini, wapendwa? Nafsi ya kula maharage, kula chochote. Ule mwili ulioumbwa haukuwa na uhai, hata kama uliitwa mtu. Ndio anasema akapulizia pumzi ya uhai ndani ya ule udongo, mtu akawa nafsi hai. Nini kilicho hai ndani yako leo? Sikia, unaweza kuwa unatembea lakini kuna vitu ambavyo vimekufa ndani kwa sababu vimekosa uhai. Huna uhai kwenye maombi, huna uhai katika mawasiliano na Mungu, huna uhai katika kusoma neno. Umebaki kuwa mtu wa ibada. Ndio maana unaweza kuamua niende wala nisiende, kwa sababu ndani yako hakuna uhai. Nguvu ya mtu wako wa ndani ndio inayotoa matokeo yako ya mtu wa nje. Amen. Na nikwambie, mtu wa ndani huwa hafi, huwa anatengana na mwili. Bwana asifiwe. Kwa hiyo uhai, mwanadamu bila mtu wa ndani ni mavumbi tu. Ambia mwenzako, mwanadamu bila mtu wa ndani ni mavumbi tu.
Mwanadamu bila mtu wa ndani ni mavumbi tu.
Mwanadamu bila nafsi hai ni vumbi tu. Na nikwambie, hii ndio sababu Mungu anapomlaani nyoka anamwambia, we nyoka, utatembea kwa tumbo na mavumbi kitakuwa chakula chako. Kwa hiyo yamkini uhai wa ndani, mtu wa ndani amekufa. Shetani anakuchezea, shetani anakutafuna kama vumbi, na anakutafuna kiuhalali kwa sababu aliruhusiwa hivyo.